Teknolojia inazidi kuboreka na kuwaletea waja manufaa mengi tangu mfumo wa dijitali ubishe hodi. Bila shaka mambo mengi yamebadilika. Kijana mmoja kutoka kaunti ya Nyeri, Gichohi Nderitu, ameibuka mshindi katika mashindano ya taifa ya Extreem Teenies Awards ya mwaka jana. Carol Nderi anazungumza naye kwenye makala yetu ya Leo Nyanjani Jumatano hii.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Hapa ni katika kaunti ya Nyeri, na mgeni anayetupambia makala yetu ya Leo Nyanjani si mwingine bali ni Lord Gichohi Nderitu, kijana chipukizi, kijana barubaru. Atatueleza iwapo jina Lord haswa ni lake au serikali inamtambua kwa majina gani. Lakini cha mno, kitu ambacho kina mvuto kwa kijana huyu chipukizi ni kwamba alitunukiwa tuzo la Social Media Personality of the Year 2015, ambapo ni mwaka jana, tuzo za Extreem Teenies Awards. Atatueleza zaidi akiwa pia na ufahamu mwingi wa mambo ya mitandao na tovuti, yani social media, na ni jinsi gani ina manufaa kwa raia na watu tu wa kawaida au hata katika mambo mengine yote ya ustawi na ufanisi. Asante sana Bwana Lord Gichohi Nderitu kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Nakushukuru kwa muda wako. Mwanzo kabisa, jina Lord wengi huuliza sababu hapa Nyeri unafahamika sana, japo wewe ni kijana wa umri wa miaka 22, kijana chipukizi, kijana mdogo naweza kusema, lakini una mvuto sana hapa katika kaunti ya Nyeri. Pengine kwanza kabisa jina Lord, tueleze ni lako?
Jina ya serikali ni Victor Gichohi, lakini sana sana natumia Gichohi Nderitu. Sipendi majina ya kimombo, hata kama nimejiekelea ya kimombo ama ya kizungu. Kwa sababu wazazi wangu walinilea kuamini kuwa sisi ni Waafrika, sisi ni Wakikuyu halisi. Na nafaa kuipenda ama kukumbatia mila yangu. Wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Naam.
Kwa hivyo sipendelei sana kutumia jina Victor. Naitumianga labda nikibankiwa check, ndio sasa siwezi tumia jina.
Rasmi. Naam, na jina Lord basi. Si hilo ni la kizungu pia ama?
Jina Lord ni la kizungu, lakini jina Lord nasema iliendanisha na ndoto ya kile nilikuwa nataka. Ukiangalia kwa historia, mimi ni mwanafunzi wa historia, political science na philosophy.
Naam.
Na ukiangalia kwa historia, wale watu ambao wametambulika kama Lord ni watu walikuwa wametambulika, watu walikuwa na pesa, watu walikuwa wamefanya mambo makubwa maishani mwao. Na hiyo nilikuwa nikiwa mtoto ilikuwa, ama hata saa hii bado, hiyo bado ni that's what I want to still achieve.
Yeah.
Bado sijafika hapo.
Ukajiita Lord Gichohi.
Nikajiita Lord Gichohi. Yeah, ikaendanisha na jina yangu, kujiamini bado.
Kujiamini.
Tunasema mwanaume ni kujiamini.
Umuhimu gani unaweza kuorodhesha ya watu, umuhimu wa watu kuhusika sana kwenye mambo ya tovuti, mambo ya mtandao, watu wajitose kule, ni mabadiliko gani ambayo yanapatikana kupitia nafasi hizi za social media? Mambo gani?
Facebook niliingia kitambo sana, niliingia mnamo 2008. I was in form 1. Nilikuwa nimeingia, kuna makazini wangu walikuwa wametoka, kuna cousins wangu walikuwa wametoka America. So that time Facebook haikuwa imeingia Kenya vizuri sana. I remember hata KTN, Facebook, your first Facebook account mlikuwa na marafiki, which I'm still a friend to. Mlikuwa na marafiki 100. It was still a new concept. Hiyo online buzz haikuwa imeingia kabisa. So at that time high school nilikuwa quite the popular kid. Juu peke yangu ninaelewa Facebook, plus sasa nilikuwa na hiyo time hakuwa na computers mara mingi, nilikuwa na cyber cafe. So Facebook after that, nikiwa shule nika build audience, ka build audience. But that time unajua tulikuwa bado watoto, so nilikuwa mambo ya entertainment, mambo ya kuongea kuhusu kama ni Vybz Kartel, kama ni Jay-Z, Kanye. Then ikakuwa nilikuwa na majina mingi, nilichange nena kana change. I think everybody on Facebook has changed their names on isipokuwa wewe sasa.
Yeah, isipokuwa mimi lakini endelea.
But after that ikabidi sasa nimechange mwelekeo wangu wa mambo. Akaunti yangu ya kitambo bado niko nayo, lakini nikafungua akaunti nyingine, nikaanza mwelekeo mwingine wa mambo. Kwa Twitter niliingia 2010. Nilikuwa na account kali sana. Ilikuwa na followers around 35,000 by the time ilikuwa inakuwa hacked last year. Sometime around last year. Last year but one, because ilikuwa 2014. Yeah, 2014.
Nikabidi nimeanza account ingine na sahii bado imepick juu sahii niko na around 5000 na unajua mtu ako na 5000 followers na uko na 11,000 tweets, hiyo ni achievement because now it shows watu wanakusikiza sana, watu wanataka kukusikiza kuliko wenye unaongea sana. So Twitter to me is my office. Sasa niseme ni vile pahali pangu pa kazi, kwa sababu Twitter nipo nimeweza kupatana na watu wengi, imeweza kunifungua akili. Ningetaka kuwasihi hata watu wengine waingie Twitter. Twitter nipo kani KTN, naweza ku break news haraka kuliko Facebook. Unajua Facebook iko limited sana na wale watu unaweza reach. So I grew mostly on Twitter. Na Nyeri ni kitu tumekuwa tukijaribu kugrow Twitter because Twitter is the only place you can get the president to listen. Unaweza pata governor asikize, juu huko mko a whole community. Mkiongea mkaongea na mko na one common place kunaitangwa kwa trends, pale ambapo mnaweza ongea kwa trends. Alafu Instagram pia kuna 2000 followers, hata kama sitiliangi manani sana Instagram juu sababu ya kazi yenye inanishikana sana, alafu unajua watu wakikuona unapiga picha sana hafurahii. Yeah, naam. So, kitu nilifanya na huo mtandao I turned it to a career because naam, nilikuwa nataka sana kuwa journalist. It was my dream. Nilikuwa admire mtu alikuwa aitwa Effie Hunja. Alikuwa NTV. Na mamangu alikuwa asema kila saa nakaa Effie Hunja. That was my main dream. Na nakumbuka nikiwa high school nimepatana na Carol. Nikapigwa picha na yeye. So ilikuwa ndoto yangu kwa so social media ilinipea avenue. Unajua kuingia media ni ngumu sana. Inakuanga very long, especially kama hujasoma sana ama hujuani sana. So ilikuwanga process refu. So social media gave me an avenue, can make my own media house, can become my own journalist, cause kama leo naweza fungua YouTube channel nianze ku broadcast news na watu bado waone. Mnaona kenye Netflix imefanya right now. So yeah.
Kwa hivyo na manufaa mengi
Niko na manufaa mengi, naam.
Na Lord Gichohi, swala la nafasi za kazi, kuna kilio kwamba hamna nafasi za kazi, vijana yani wanasononeka. Hata katika hafla ya kuhitimu kwenye chuo kikuu unaelezwa kwamba unafurahi lakini hakuna nafasi za kazi, mambo kama hayo, na wengi kuwa na matumaini sana ya nafasi za kazi kwenye afisi, yani white collar jobs. Inasahaulika kwamba kuna vipaji na talanta ambazo vijana wanaweza kutumia vyao kukuza. Kama wewe kwa mfano, ni talanta ambayo imekufikisha mahali umefika. Ni ushauri gani unao kwa vijana wenzako wasipoteze, wasikufe roho, wasipoteze matumaini?
Kitu naweza sema ama naweza shauri wa vijana wenzangu, hata mimi bado sijafika, hata mimi nataka bado mawaidha. I read a lot mawaidha na kusikiza watu wengi sana. Kitu moja nataka kuambia vijana, ubaya yetu tunataka success saa hii. Tunataka kama ni maarufu tunataka saa hii, kama ni kutambulika tunataka saa hii. Ukiangalia Twitter bio yangu na Instagram bio yangu, nimeandika hapo, "I want success as bad as I want to breathe." Yeah, that is how much I want success. Na if you want success as much as you want to breathe, ama hata ukitaka hata kuexperiment ukiwa kwa maji, mtu akudrown ndani ya maji, watakanga tu place utapata hewa. That is how bad you should want success. Na hakuna wakati leo uliamka ukakuwa ule mkubwa. Kuna kitu moja niliambiwa na rafiki yangu anaitwa Ngunjiri Wambugu. Aliniambia yeye akiwa 30s aliweza kuangalia mtu anaitwa Moody Awori. Moody Awori at that time alikuwa 73. Alikuwa mahali akidance akiwa amevaa school uniform. Akaangalia penye Moody Awori alikuwa. Okay, in his mind alikuwa anasema, mbona huyu mtu amevaa school uniform na ni mzee and is going to be the vice president of the Republic of Kenya. So akashindwa, akarealize huyo mtu amefika point of self actualization. He doesn't need to please anyone anymore. Hakuna mtu wa kuprovia anymore. So akaanza kutaka kuwa kama yeye akifika hiyo age. Sa advice yake ilikuwa, angalia penye unataka kuwa, ama kenye naweza kuambia vijana, angalia penye unataka kuwa, upange maisha yako nyuma. Kama uko na kipawa cha Kikuyu, kuna mayouth wengi wanaona kujua Kikuyu ni kitu mbaya. Mimi bedhe natakanga sana kujua Kikuyu, ni venye inanikataanga.
Kama uko na hiyo kipawa ya kuongea Kikuyu, wataka kuwa mtu wa vernacular stations, angalia wataka kuwa nani. Kama wataka kuwa kama Njogu, angalia Njogu ako miaka ngapi, panga maisha yako nyuma, na always utaona penye wataka kufika. Ubaya yetu ni hatujui penye tunataka ama hatujui penye tunataka kufika. Hata mimi nakuwa na hiyo shida. Kuna wakati mimi nilikuwa nataka kuwa journalist, nikakaa nikaona kama hiyo kazi haina pesa, nikataka kuwa lawyer, nikaona ni kama kuwa lawyer kazi ni risky, nikakaa nikataka sijui kuwa priest. We have so many crossroads. Na shida ya hiyo kitu ni ukiwa mtu mdogo, kila mtu anataka kuwa na wewe because you are young, they see potential at that time. Hata wasichana wanaona tu potential at that time. Lakini ukifika 25, miaka kaa 25, 26, you stop being attractive. Juu sasa everybody saa anataka papers. Because now you're almost living your 20s, you're almost living your youth. So unaweza taka kuambia vijana, hii maisha yote tunaona, most of it is plastic. People online live fake lives, by the way. Kuna mtu alikuwa na expect labda mimi ni mtu mnono, ama mimi sijui nakaa aje, but all you see is for show, by the way. Watu wengi sana wana live maisha for show. It's you to go down to what you want. Kuna watu wanapost picha ya pombe, una feel, mi kitambo kuna mtu fulani sitaki kumtaja, nilikuwa na Instagram yake inajaa pombe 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 sana hadi nikataka kukunywa pombe. Lakini ukiangalia ule venye huo mtu anakuinfluence, there's nothing anakupea zaidi quality ya maisha, ama anakupea quote, hata inspiration, ana break from the norm, anakupea inspiration. You'll get so much content online, social media. Unataka kukaa kama Caro venye Caro hu post, unataka kupost kama Gichohi, juu kuna watu wanaonanga selfie zangu, waona kama najua na hao watu wote mimi piga, hawajui kama mimi nimeona mtu tukapigwa tu picha ikaishi hapo, anaweza kuwa hata si rafiki yangu. So nataka kuambia watu wa young, social media si mbaya, it's actually a very good platform, ni venye unaitumia, na it can easily influence you negatively. Don't take everything too seriously, that is the point. So na kwa wazazi, usifungie watoto wako kila kitu. Hata kwa serikali niliona wakijaribu kucensor Netflix. Technology is here to stay.
Naam, tuzo ambalo ulipokea kwa sababu ya kazi yako kwenye social media, kwenye tovuti kule unahusika sana, unashiriki. Nilikuwa hata natazama natafuta Lord Gichohi na kupata kwenye Facebook marafiki zaidi ya 3,000, na kupata kwenye Twitter, na kupata hata uko na blog pale kwenye WordPress. Unahusika sana, unashiriki Instagram na kadhalika. Nini kilifanya ujitose sana mle ndani? Manufaa yalikuwa gani na unaona inakusaidia vipi? Sababu kwa watu wengi hata vijana kama wewe, Facebook ni raha tu kuweka picha za pale na kadhalika na mambo kama hayo, lakini wewe hiyo hiyo kazi imefanya ukashinda tuzo. Tuseme kwamba unawasaidia wenzako, vijana wenzako, unaweka mambo ya kufana mle ndani, unaandika kuhusu siasa, afya, kuwashinikiza vijana wenzako na kadhalika. Ulijipataje mle ndani ukajitosa sana kwenye mambo ya social media?
Tuzo lile lilikuwa la Extreem Teenies Awards, ilikuwa ya kuwatuza wale watu ambao wametambulika katika entertainment, katika culture, katika yani ama utamaduni, katika sekta zote za hii industry ya talanta. Na hiyo tuzo ilifanyika, hiyo awards show ilifanyika December 13, 2015, last year. Kwa hiyo na kusema kweli, kwa hiyo category nilikuwa nimewekwa na watu very very influential, very very well known. Na mara ya kwanza hata watu waliniuliza mbona sichochi nimenominatiwa ama siambii mafans wangu nimenominatiwa, ni kwamba sikuwa nimeona kabisa. Unajua kuna kitu mtu huona, hapana hii haita, lakini nilikuwa nimefurahia sana kuwa nominated. Na tuzo lile ulikuwa unawekwa kwa voting, unanominatiwa alafu unawekwa kwa voting. Ulikuwa unavotiwa na because ni za Teenies Awards, ni ya teenagers sana sana. Watu wa Nyeri walinipa back ingine moto sana, nashukuru Mungu sana. Kutoka waheshimiwa, kutoka watu. Unajua waheshimiwa akiambia watu, watu pia wanasikia huyu ni mtu. Na ni kitu nilifurahia sana kushinda. I was actually very humble, nilishukuru Mungu.
Umetaja kuwa ni jambo ambalo linaweza kubadilisha mkondo wa mambo. Nakumbuka hata ulikuwa umetaja na ukaeleza kuhusu wakati.